Hapa nilizisikia na mimi katika mwezi mmoja uliopita, nikasema lazima nifike mahali hapa. Wakaulizana kuna nini katika kambi za Waebrania, nami nikauliza walivyoniambia kuna nini mahali hapa, na nimethibitisha leo ya kwamba yuko Mungu mahali hapa. Lakini hata juzi naye Shalom pia akanikaribisha kwa msitizo, ikiwa ni Mungu anaendelea kusema na mimi kwa habari ya kuja hapa. Kwa hiyo nikasema lazima nije, na nikamwambia kwamba nitafika mahali hapa, hatimaye nimefika. Wacha niwaambie ya kwamba mahali hapa ni mahali sahihi, na wimbo utakaoimba jioni ya leo unasema vita sio ya kwetu, na wengi wameuzoea. Nilitamani kuimba ni kwa sababu gani? Na nimejaribu kumfuatilia huyu mtumishi, ni mtumishi mkubwa sana, si hapa Mbeya kama unavyofikiria. Sijui unaona haya makenchi, sijui unaona mabati, sijajua unaona nini, lakini yuko Mungu mkubwa mahali hapa. Na wakati nilikuwa nikimfuatilia huyu mtumishi, naona kama yule nabii mkuu GeorDavie kabisa, exactly wanafanana, kwa sababu yani naona yani anafanana kila kitu. Na wakati nilikutana na mwimbaji mmoja akaniambia imba huo ili nifike kule Arusha. Sasa Arusha iko Mbeya, mimi nasumbuka nini? Amina, nateseka nini? Mungu amenirahisishia, hakuna kupanda ndege wala basi, nafika hapa. Kwa hiyo nimethibitisha vile nabii mkuu anatoa ndivyo Richard naye anatoa vile vile kwa watu. Si kwa sababu anataka sifa au watu wamuone, ni kwa kile Mungu ameweka ndani yake. Kikubwa tusioneane wivu. Hapa mtumishi na mke wake wamebarikiwa spika, tuwaunge mkono, usiweke roho ya chuki ndani yako. Na wewe sana, majira ya Bwana yatafika, atakutokea bila kuzania. Kwa hiyo usiogope kabisa. Niliona wa kwetu kama wimbo unasema, haijalishi wataita, isikupe shida, endelea kubaki mahali hapa. Endelea kung'ang'ana, endelea kufuata kama vile wanafunzi walifuata Yesu, kama vile watu wengi katika Biblia walivyoambatana na watumishi wakafuata, Mungu aliwatokea. Kwa hiyo usiogope, usitishwe. Usitishwe na kelele za maadui, hizo ni makelele tu. Wakati wanakupigia wewe makelele ni hatua, kama vile chura ambavyo akipigwa teke ndio hatua inaendelea. Ope, never give up in the name of Jesus. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Tunaishi kifalme, yote alimaliza. Wacha tukamchezee Yesu. Ongeza kelele kwa Bwana Yesu. Unaweza niongezea mziki kidogo? Piga makofi kwa Yesu. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Tunaishi kifalme, yote alimaliza. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Tunaishi kifalme, Yesu alimaliza. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Tunaishi kifalme, yote alimaliza. Usilie ndugu, Yesu yuko nawe. Acha kulia mama, Yesu yuko hai. Mwachie Yesu Usiangalie ukubwa wa changamoto ulionayo, mwangalie Yesu, mpatie changamoto apambane nayo. Imba kwa ushindi, haleluya. Yesu alisema kwa kupigwa kwake sote tumepona. Ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Yesu. Ninapenda Yesu Nazareti, hachagui rangi, anaokoa, angalii kabila. Yesu yo. Aha, twende namna hii. Vita vyetu sisi si vya damu na nyama, vita vyetu ni vya kiroho. Mwachie Yesu atete apigane